Mojawapo ya hekima ni kuweza kujua kunyenyekea kwa yule mtu ambaye ni mdogo kukuzidi.
Mm. Yes.
Kuna siku moja jamaa amekuja pale kwa chuo cha Biblia kule kwetu Grace College of East Africa Karen, na alipofika akanipata nilikuwa tu nimevaa jeans na t-shirt na jacket fulani hivi kwa compound.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa akawa anatafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia kuadmit. Sasa mimi nikamuuliza, naweza kusaidia ndugu yangu?
Eh.
Jamaa alinidharau na akaniambia kwamba nataka mkubwa. Nikamwambia unataka akusaidie namna gani?
Eh.
Akamwambia, alinijibu jambo fulani la ujinga la ujeuri kwamba nyinyi siku hizi mkiwa mahali popote mnaonanga tu mnaweza chukua nafasi wakubwa mnauliza maswali. Sasa mimi nilinyamaza. Sasa yeye alipoenda akafika kwa ofisi, akawambia reception, nataka kuongea na mkubwa maana nataka kujua kujiunga na nataka mtu, kuna mtu anataka ajiunge na chuo cha Biblia na pia mimi mwenyewe nimesoma, ningependa kuapply kazi ya kufundisha chuo cha Biblia.
I what? Oh my God. Mm. Mm. Yes. Yes.
Wakamwambia, na hujaonana na mkubwa hapo nje? Akasema mimi sijaonana na mkubwa.
Mm. Mm.
Akasema hujaona mtu fulani amevaa hivi? Nikaona ameona tu kijana fulani akiwa pale na jeans.
Hey. My goodness, my goodness, my goodness.
Wakamwambia ni yeye. Sasa hapo alikuwa anakuja ananifuata, lakini miguu ni kama imewekwa mawe, haifiki.
Woi.
Na mimi naelewa tu nini imefanyika.
Oh, oh, oh.
Kwa sababu ya hiyo nikaona kama hivi ndivyo unaweza kunitreat mimi nikiwa kwangu, na leo na kesho ukipewa nafasi utatreat wenzako namna gani?
Ndio. Yes. Can you imagine?
Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao kazi wamenyimwa kazi, si kwa sababu hawaja qualify, wamequalify, lakini hekima wameikosa.
Mm. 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 Mm.
Wameweka kiburi, majivuno, kimbelembele na ujuaji mwingi.
Na kimbelembele, na kimbelembele na ujuaji mwingi. Hata hujaulizwa swali, wewe umeshaanza kujibu, ushaanza kurusharusha mdomo, unashangaa ni kitu gani?
Umeshaanza kujibu exactly, na hujaulizwa, hujui ni nini. Sasa unapata vitu kama hivyo, hawatakuambia, by the way, watu werevu hawatakuambia pale pale, watakuambia enda, tutakupigia simu, lakini ukifika kule utangoja simu mpaka kesho na exactly mpaka utajipeleka mwenyewe.
Hey. Yeah. Tutakupigia, lakini watajua huyu. Ah. Na utangoja mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Nilituma application zangu hapa, mbona sijaitwa?
Yes. Mm.
Uliambiwa namna gani? Tuliambiwa ningoje, basi ngojea.
Mm. Ngojea.
Kwa hivyo utaendelea kungojea Yesu arudi, na hata Yesu akirudi atasema, my friend, upuzi ndio ujinga ndio ulikufanya ukawa hapa.
I'm telling you. Yeah. Can you imagine?
Yesu mwenyewe anagrow katika hekima.
Ah.
Na unajua hekima, kuna kitu kimoja watu hawajaelewa.
Mm.
Hekima pia huwa inakuwa, ina grow, inakuwa.
Mhm.
Kwa hivyo unapata hekima uliyokuwa nayo jana, unahitaji hekima ingine tofauti ya leo, maana hekima inaendelea kukua.
Mhm. Mm. Mm. Wow, wow. Hebu sema hiyo tena.
Aha.
Aha.
Hekima huwa inakuwa, ina grow.
Ndio. Hekima huwa inakuwa.
Exactly. Na hekima inakuwa kwa njia gani?
Yeah.
Jambo la kwanza, inakuwa kulingana na wale watu ambao una associate nao.
Ndio.
Hekima pia inakuwa kulingana na vitabu ambavyo unasoma, unatumia kusoma.
Ndio. Mm.
Hekima inakuwa na mazingira ambayo unakaa nayo, na pia hekima ina grow kwa jinsi ambavyo unautafuta.
Mm. Mm. Mm.
Maana hekima si zawadi, kama si gift ambayo utapata ati Mungu atakupa tu, hapana.
Mm. Mm. Yeah.
Unaitafuta, unaifuatilia.
Mm.
Inachukua hekima kutafuta hekima.
Mm. Ndio. All right. Wow.
Inatafuta inachukua, inagharimu hekima kutafuta hekima.
Mm. Utafuta hekima, ndio.
Hivyo basi kuna mambo unaweza kuwa na jibu ambalo ni sahihi ndio, lakini jinsi ambavyo utajibu ama utajibu, kwa mfano katika masuala ya ndoa, unaweza kuwa na jambo nataka kuongea na mume wako, jambo ambalo ni nzuri, linastahili kukubaliwa, ambapo likifuatwa linaweza kuzalisha matunda, lakini approach, jinsi ambavyo unatoa jambo hilo, itategemea kama utapata kofi, utasikizwa, ama jambo hilo litafanya nini, litachukuliwa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Yes. Mm. Okay. Eh. All right. Sawa sawa.
Na ndiposa Biblia imesema kwamba kinywa cha mpumbavu kimejaa fimbo, lakini kwa mwerevu kwa mwenye hekima ni baraka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ni baraka.
Exactly.
Amen. Hebu tushikilie tu pale.